Na maadili yetu yafanane na Qur'an, na hivi ndivyo alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. At-tatbiq, haitatosha kuisoma Qur'an na hali ya kuwa sisi hatuishi kiqur'ani. Qur'ani ni lazima tuhakikishe kwamba tunaishi kiqur'ani, maisha yetu yote iwe ni Qur'ani tu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni Qur'ani inayotembea. Ukimtazama tabia zake, mambo yake yote ilikuwa ni Qur'ani tupu. Na sisi tuwe kama alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hata kuisikiliza pia. Kuna wakati mmoja alimwambia Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, iqra alayya alquran, Abdullah, nisomee mimi Qur'an. Abdullah akamwambia Mtume, aqra'u alayka alqur'ana wa alayka unzil, hivi ya Rasulullah, nikusomee Qur'ani na hali ya Qur'ani hii kwako ndiko inakoteremka, kuna haja gani ya kukusomea? Mtume akasema, uhibbu an asma'ahu min ghairi, napenda niisikie Qur'ani ikisomwa na asiyekuwa mimi, yani mwingine akisoma na mimi nikiisikiliza. Abdullahi anasema, faqara'tu alayhi surata an-nisa hatta ji'tu ila hadhihi al-aya fakaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahidin wa ji'na bika ala haula'i shahidan. Nikamsomea Mtume sallallahu alayhi wasallam suratu an-Nisa mpaka nikafika katika aya hii, aya ambayo inamzungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya habari ya siku ya Kiyama, kwamba itakuwaje siku hiyo, idha ji'na min kulli ummatin bishahidin, kila umma tukawaletea shahidi wao, nabii wao atakayewashuhudilia matendo yao. Wajina bika ala haulai shahidan, na tukakuleta wewe Muhammad ala haulai, ay Quraish, juu ya hawa Maquraish, au ala haula bimaana ummatihi alayhi salatu wasalam, juu ya ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wajina bika ala haulai shahidan, itakuwaje siku hiyo Muhammad tukikuleta ukiwa ni shahidi juu ya umma wako. Faqala hasbuka al'an, nilipofika katika aya ile Mtume akasema basi inatosha. Nikamtazama, fa idha huwa yabki, nikamwona Mtume sallallahu alayhi wasallam akilia, akitoa machozi kwa ile aya ambayo iligusa ndani ya moyo wake kwamba siku ya Kiyama ataletwa hali ya kuwa ni shahidi juu ya matendo yetu. Hadha Rasulullah Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemsifia bilmu'minina raufur rahim, kwa waumini Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni mpole kisha ni mwenye huruma. Ikhwani al-ajilla, tupambike na Qur'an. Qur'ani hii inatusaidia sana katika maadili, na tunapokuwa na maadili taban, ndipo tunakuwa na taifa ambalo lenye kupambika, taifa ambalo la watu ambao hata hawataweza kuisumbua serikali yao. Tutakuwa na taifa ambalo au vijana ambao wamelelewa kwa Qur'an, serikali itakuwa na amani, serikali itafanya kazi yake kwa urahisi, kwa sababu tumewatengeneza watu kwa akhlaq, kwa tabia za Qur'an ambazo ndio tabia za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Bikhulasa, tumshukuru sana mama yetu Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa namna anavyoendelea kututengenezea mazingira mazuri kama Waislamu. Na leo tulimtamania sana mama. Mheshimiwa mgeni rasmi ambaye unamwakilisha mama, mpelekee salamu zetu Mheshimiwa Rais. Tulimtamani sana lakini tumemkosa mwaka huu. Mwakani inshallah tunaomba tuwe naye. Aisha Sururu Foundation inafanya kazi nzuri sana chini ya jemedari wake Ummu Nafisa ambaye ni mama yetu Aisha Sururu, anafanya kazi kubwa sana. Kwa hiyo tunapenda mwakani insha Allahu Taala Daktari mwenyewe Samia Suluhu Hassan tuwe naye na ikipendeza sare ziwe ni hizo hizo, msibadilishe, maana leo mmependeza sana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.